E bana, karibu sana. Nikwambie tu kwamba Chakalamu mtaani kwako endelea kuchakua chakua. Leo kama kawaida unavyoona hapa kuna maandalizi fulani hivi yanaendelea. Nikwambie tu kwamba leo tunaelekea kule Mbabala katika kituo cha watoto yatima. Tulienda mara ya kwanza, tuliangalia mazingira yake. Mazingira kidogo yalikuwa sio rafiki sana, lakini leo tunaungana na Mheshimiwa mbunge Antony Mavunde kuanzia hapa kwake maeneo ya Uzunguni. Tunatoka hapa mpaka kule Mbabala. Kwa karibu sana uangalie safari ya mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Tepe, Instagram kuandika Chakalamu Premiere Official. Usahau kusubscribe ile YouTube channel yetu endapo tutafika YouTube. Vyema sana kama utadondosha ile comment lako pale katika Instagram page zetu, andika Chakalamu Premiere Official. Safi. Nikwambie tu kwamba kuna watu ambao mazingira yao sio rafiki sana. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho tuje kuangalia hiki ambacho kinaendelea sasa hivi.
Kwani hamna mtu mmoja anaweza kututangulia na hii gari ya magodoro? Maana hii spidi yake itakuwa ndogo sana, afu watatuchelewesha. Bora waanze kwenda. Si, kuna mtu ashakwenda pale? Nani anaye kwenda?
Nishakwenda mimi hapa peke yangu.
Wewe peke yako? Basi wewe tangulia nayo hii basi.
Ah, sawa.
Alafu tutakuta na nile.
Tutakuwa tunafanya mawasiliano nadhani.
Eh.
Mazingira magumu, lakini wale ambao hawana wazazi
Yatima.
asilimia kubwa ni yale yatima. Si unajua tena ndugu zetu ni yale yatima na mazingira magumu.
Na anayewasimamia ni nani? Ni mzee.
Ni yeye mwenyewe ni mchungaji anaka
Mchungaji mwenyewe. Ameamua kujitolea kufanya kazi hii.
alishaamua kujitolea kufanya kazi.
Hata wengine walituletea chakula unaona.
Ah, okay. Una kihifadhi hapo eh? Sawa sawa.
Sababu sisi chakula wanatuletea tunavisa.
Na hapo uko na watoto wangapi?
Yaani watoto wanakaa kituoni ni watoto 20. Kutokana na huu ugonjwa tukaona kwamba tuwapunguze, wengine warudi kwa mabibi zao, kwa sababu shule ilikuwa baada ya kufungwa.
Lakini hapo nataka kujenga nini?
Hii inatengeneza bweni
Ah, la waweze kukaa hapo.
watoto wa kike, lakini baadaye tutajenga nyumba yetu hii hapa iliyobomoka, watoto wa kiume na wa kike.
Ah. Oh. Hapa unajenga kwa udongo?
Tofali za kuchoma
Umeshazipata tofali?
ninazo 200 bado sijazisomba.
Jumla ni tofali ngapi hapo zinahitajika?
Atakuwa walisema 260 inaweza kutosheleza.
Zitafikisha mpaka juu. Tofali moja shilingi ngapi?
Mia
260 ndogo sana.
Hazitoshi, ndogo sana. Mimi tu kwa uzoefu wangu, yaani
Eh?
tofali zile ni ndogo sana, ndogo, labda 1000 angesema 1000 na
Tofali ndogo zile za matofali ya kuchoma. Eh.
Alisema 2000
2,000 sawa.
2000 sawa, hapo sawa,
na 600. Kupata kama visusi kama hivi.
hapo sawa.
Ambapo tofali moja ni shilingi ngapi?
Wengine wanauza 300, wengine wanauza 250.
Ah. Na fundi yupo wa kujenga. Ah, mimi nitakufikishia mpaka juu baba.
Shukrani sana.
Sawa eh? Nitakufikishia mpaka juu. Mungu akubariki sana kwa kazi.
Tume hii.
Mchungaji. Washukuru hawa vijana ndo wameniibua hawa.
Alikuja
Hawa vijana ndo
hawa hapo. Nashukuru sana.
ndo wameniibua.
Kwa kweli nashukuru sana.
Na diwani wako bwana, madiwani wako wote hao.
Diwani namshukuru na wote waheshimiwa nawashukuru kwa ushirikiano mwema. Kwa kweli kwa peke yangu siwezi. Lakini mwanzo sisi tunaanzisha kituo cha watoto yatima, tulianza na watoto 7 na tukawa tunalalia mkeka. Mheshimiwa diwani akatupa 100,000.
Baada ya kutupa 100,000 sikuitumia kama nilikuwa natakiwa niitumie hata kununua kitu chochote. Ikabidi nipeleke kwenye redio Dodoma FM wakatangaza. Baada ya kutangaza, chama cha Biblia wakatoa magodoro 10. Baada ya kuona kama sisi tumetangaza wakatuletea na mashuka 20. Waliona watu washukuru. Lakini mwanzilishi sana ni diwani. Leo toa hela hiyo wala hatuna magodoro, wala tunaenda kulalia mkeka. Na hao nawashukuru. Akina Ali nao wamekuja kututembelea wakasema sisi hatuna kitu chochote lakini tutajaribu kutafuta marafiki. Na wewe nasema leo naanza kusema nashukuru kutuleta marafiki. Rafiki aache kutuacha. Mimi kwa kweli nina nia kubwa sana kuwasaidia watoto. Nimewasomesha watoto wengine kama wengine wa wanajeshi, wengine wa polisi, wanafanya kazi na Mungu anajua kabisa. Na wengine madaktari. Sisi hatuangalie dhehebu. Sababu tunahudumia watoto wote, Waislamu na wasio Waislamu. Hatuangalie dhehebu sababu sisi tunaona kituo kama kituo tumelenga sana kuwasaidia watoto wasome. Ndio lengo langu kubwa sana.
Kwa baba, hii zamani ilikuwa inatumika kama kanisa. Hapa.
Hapa ni kanisa mpaka leo.
Mpaka leo.
Yaani wanajistiri tu kwa sababu.
Kwa muda.
Kwa watu wanabidi wasali nje sasa. Kwenye mti. Kwa ajili ya kuwapisha watu wakae ndani. Hii habari kubwa sana. Hii habari kubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwanza mimi ninayo furaha kubwa sana kwa muda huu, pia kwa siku hii, kwa maajabu. Mimi naona kama vile maajabu. Kama alivyosema kituo kama kilivyoanzisha ni kama mchezo mchezo, lakini mpaka sasa hivi kwa kweli kinahudumia watoto na viongozi wote kwenye kata hii tunamtambua mzee na jitihada zake zinazofanyika kubwa sana. Na uongozi wote wa kata unafahamu kwamba kuna jambo gani linafanyika katika kituo hiki. Na baada ya kufanyika yote haya alitupa taarifa kwamba kumetokea 1 2 3. Lakini mbunge wa Dodoma mjini, kijana wetu, nakushukuru sana kwa moyo wako wa dhabiti wa uzalendo wa hiki ambacho umekifanya, na vijana wote ambao wamefika mahala hapa umeungana nasi katika kata ya Mbabala. Umekifanya hapa, lakini umekifanya kwa niaba ya wanambabala wote. Maana watu wanaokaa hapa ni mitaa yote minane wako katika kituo hiki. Kwa hiyo umewagusa wote wanambabala. Mungu akujalie sana katika kipindi hiki. Na kipindi hiki ni cha kutoa, kipindi haka ni cha kusaidia cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mnajua kabisa Waislamu, kipindi cha kutafuta kile Mungu ambacho anakitaka. Mheshimiwa mbunge, Mungu akubariki sana na timu yako yote, tunakutakia kila la heri. Na mchakato wote wa maisha yako, kikubwa ni afya njema, mambo yote yatakaa vizuri. Mungu akubariki sana. Na nawatakia kila la heri vijana mliofika hapa, Ali na timu yako uliyoiongoza kufika hapa. Mungu awabariki, msiishie hata, lakini sehemu nyingine mwende mkasaidie kama mlivyoweza kutusaidia sisi. Naitwa Paskasia Mayala, diwani wa kata ya Mbabala, pia na pacha wangu. Naomba diwani viti maalum njoo hapa pia nao wakuone. Nina pacha wangu diwani viti maalum anatoka kwenye kata yangu. Pia kidogo hebu naomba usalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Sina la zaidi, ila anasema kwamba ni moyo ambao wa wito ndani ya mioyo ya watu, ya nafsi za watu, kujituma na kujitoa, maana hiyo ndiyo ibada. Nasema kwamba Mungu awabariki sana, awazidishie maisha marefu. Amina.
Haya, lakini pia akanisema mchoyo, mwenyekiti wa mtaa huyu, kijana mwana CCM mchapakazi, naomba useme ambao analinda kituo hiki.
Asante. Karibu sana wageni, mheshimiwa, karibu sana. Kwanza mimi napenda nimpongeze mzee Yoram au mchungaji Yoram kwa kile kitu anachokifanya. Yaani Mungu ataendelea kumbariki sana kwa sababu anahudumia kata nzima na nje ya kata. Pia nimpongeze tu mbunge wetu. Umeona vema kuja hapa kutusaidia kama jamii ya Mbabala na watu wote. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Mungu akuzidishie pale ulipotoa.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Lotari Eric Ndimbo, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kilimani. Naomba niseme machache kwa niaba ya vijana wenzangu ambao tumeambatana kwenye hii safari. La kwanza, kwa niaba ya vijana wenzangu kutoka kata ya Kilimani, naomba tumpongeze sana mzee wetu Mzee Yoram kwa kazi kubwa na mazingira magumu ambayo anapitia ili kuwalea vijana wetu. Lakini la pili, najaribu kufikiria ni maneno gani niyatoe ya shukrani kwa Mheshimiwa mbunge kakaangu Antony Peter Mavunde kwa hichi alichokifanya, kwa sababu wakati tunaratibu hii safari tulipata ugumu sana, na ndio maana tulitakiwa tuje mapema, ila tukawa tumechelewa, tunawaza tunaenda kule tunabeba nini. Lakini baada ya kumshirikisha Mheshimiwa mbunge, kiukweli alilipokea kwa mikono miwili, na sisi tulikuwa tuna kiasi kidogo sana cha pesa, lakini hii kazi yote imefanywa na Mheshimiwa mbunge. Mimi naomba kwa Tumpongeze sana na kikubwa tu asikate tamaa, na sisi tunaendelea kumwombea, kumweka katika maombi, na bahati nzuri hapa ni kanisani, mzee mzidi kumwombea kaka yetu ili aendelee kuishi miaka mingi. Anachokifanya hapa basi akafanya na kata nyingine na maeneo mengine yanayozunguka jimbo la Dodoma mjini. Kwa kikubwa tu sisi tunakupongeza sana Mheshimiwa Mbunge, tunakutia moyo, tuko pamoja na wewe na tunashukuru sana kwa hichi ambacho umekifanya, japo kilikuwa ni cha muda mfupi. Mungu akuongezee pale ulipopunguza. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awali ya yote napenda nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotuwezesha kufika siku ya leo. Lakini kipekee kabisa niwashukuru sana vijana wa kata ya Kilimani mkiongozwa na katibu wenu Rota pamoja na kiongozi wenu mwingine Ali, ambao ndo hasa waliotufanya tumefika siku ya leo. Tumefika eneo hili kwa sababu wao ndio walionishirikisha kwenye hili jambo, wakaniomba kwamba nije nishiriki nao kwenye kazi hii njema kabisa, na walinipigia simu. Nimeona ujumbe wa Lota jana usiku saa 5 usiku, nikamtafuta leo asubuhi, sio jana, ni leo asubuhi kanitumia ujumbe saa 2. Nikamwambia baada ya masaa 2 nitakupigia simu, nitakuwa tayari. Kweli baada ya masaa 2 nikaenda kutafuta hivyo vitu vyote kwa ajili ya kuja kuwaunga mkono, lakini isingekuwa ninyi nisingeweza kufika hapa kirahisi sana. Pamoja na Mheshimiwa Diwani, nikushukuru sana kwa mchango mkubwa, lakini vile vile kwa namna ambavyo mmefanya safari hii imewezekana. Lakini kipekee kabisa nataka nikushukuru Mchungaji Yoram. Kama kuna watu wanafanya kazi ya kichungaji ya ukweli kabisa, we ni mmojawapo. Hichi unachokifanya ni zaidi ya ibada ya kawaida. Wako watu wenye uwezo mkubwa sana, lakini hawajawahi kufikiria hata dakika moja kuwasaidia watu wenye mahitaji. Lakini wewe umeamua kupoteza rasilimali zako, maisha yako yote kwa ajili ya hawa watoto. Lakini kubwa zaidi ambalo hata mimi naliona kwamba linaleta matumaini makubwa ni pale unapoamua kubadilisha nyumba ya ibada ambayo mmekuwa mkisali siku zote kuwa sehemu ya makazi ya hawa watoto. Hili ni jambo kubwa sana la kimungu, kwa sababu katika hali ya kawaida ungeweza kuangalia namna nyingine yote watoto hao wasiwepo hapa ili nyumba hii iendelee kutumika kama sehemu ya ibada. Lakini nyumba hii leo imebadilika kuwa makazi na watu wanasali nje na wanasali kwa imani, kwa sababu wanajua wanachokifanya ni cha kumpendeza Mungu. Mungu akubariki sana mzee wangu. Mimi nimeguswa sana na kazi hii ambayo unaifanya ya kitume. Nimeguswa sana na kwa kweli nataka nikuahidi, nilikuwa sijafika awali, lakini na mimi nataka niache alama yangu hapa kukusaidia. Ukiacha michango hii ya leo, lakini jambo kubwa ambalo nakuahidi katika hili ujenzi ambao umeanza wa bweni hapa, huko chini umeniambia mnahitaji matofali 2000, nitakununulia yote mzee, na fundi wako na fundi ambaye yuko hapa tutamlipa, na huko juu tutaona namna kuweza kupoa watoto hao waweze kukaa. Kwa sababu naamini tukifanya hivyo tutakuwa tumekusaidia sana pia na wewe, lakini vile vile nyumba hii ya ibada itaendelea kutumika kama nyumba ya ibada tena. Maana watoto sasa watapata sehemu ya kwenda kukaa, wakae kwa nafasi, lakini vile vile uweze kuwatenganisha watoto wa kiume na wa kike ili na wenyewe wabaki katika staha. Lakini pamoja na hayo yote, siku ya leo nilisema kwa kuanzia nimekuletea magodoro 20. Nimekuletea magodoro 20, nimekuletea kilo 40 za sukari. Nimekuletea tende boksi 3, nimekuletea sabuni boksi 7, na nimekuletea sabuni za maji kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu ambao tunao hivi sasa. Maana pia lazima tuchukue tahadhari. Kwa hiyo nimekuletea sabuni za kunawa hapo za maji na madumu ya kuweka maji ili mnaye maji ambayo yanatiririka. Lakini nimekuletea kilo 90 za unga ili ziweze kukusaidia hapa baba. Basi baada ya kusema hayo, nakushukuru sana, ila tu nikuahidi kwamba mchango wangu hautaishia hapa. Nimeguswa sana na hichi ulichokifanya hapa. Mimi nitakusaidia sana kwa nafasi yangu na nitatafuta na watu wengine tuweze kuwasaidia watoto, hasa katika maeneo pia yao ambao wanasoma, tuwasaidie kupata madaftari Tuwasaidie kupata peni, penseli na vifaa vyote muhimu kwa ajili ya wao kuendelea kupata elimu. Sababu tunaamini watoto wao wakipata elimu itakuwa ndio ukombozi wao. Na wengi wanatoka katika mazingira haya huwa wanafanya vizuri sana. Tunawaunga mkono na wewe tunakuunga mkono na tutahakikisha kwamba tunawasaidia wafikie malengo yao. Asante sana baba.
E bana, Instagram kule dondoka, andika Chakalamu Premiere Official. Usisahau kudondosha comment yako, lakini ukienda YouTube kule andika Chakalamu Premiere, usisahau kubonyeza alama ya kengele ili iwe vizuri zaidi. Nikwambie kwamba ndo tunajiandaa kuondoka, tunatoka hapa Mbabala na kuelekea kule mjini. Antony Mavunde tumeanza naye mwanzo mpaka mwisho wa safari yetu kuja kuwapa taarifa nzuri hawa ndugu zetu watoto yatima. Shukrani za nguvu.